Aisee, safi kwema.
Shwari.
Mungu anasaidia.
Bwana Dosa, kwenye klabu yenu ya Young Africans anahusishwa Elie Mpanzu Kibisawala usajili.
Naam.
Afisa habari wa klabu ya Simba anasema amesaini miaka 2. Hii imekaaje? Mbona mnawavuruga wapinzani?
Nikushukuru. Nikushukuru, lakini tupo kwenye ligi na ligi bado haijaisha.
Yeah.
Na wakati wa usajili bado haujafika.
Ndio tunaenda sasa kwenye usajili.
Bado haujafika.
Sawa.
Utakapokuwa umefika tutazungumza vizuri.
Lakini tetesi zipo.
Top 10 tusiendelee kuzungumza kwenye tetesi. Wakati juzi nimekwenda kutembelea Tanga, nimesikia wana Mangush wanasema wana mpango wa kumsajili Vinicius Junior.
No. Coastal Union.
Coastal Union.
Hiyo ngumu. Inawezekana lakini.
Kwa hiyo tusiamini hizi tetesi. Tusiamini haya mambo. Lakini ninachotaka kusema, Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri. Elie Mpanzu ni mchezaji bora. Mimi nikiwa kama shabiki wa klabu ya Yanga, niliwahi kuzungumza. Nilizungumza vizuri. Nikasema mmoja ya mchezaji bora ambao sasa hivi tunapata kujivunia kwenye nchi yetu ni kuja kwa Elie Mpanzu. Mmoja ambapo wana Simba wanataka kushangilia kuwepo wa mchezaji basi ni Elie Mpanzu. Nilizungumza.
Simba wajidai.
Simba wana haki ya kufurahia maisha na Elie Mpanzu. Maneno kama ni mengi, kelele zikawa ni nyingi. Mwisho watu wakaenda mbali wakasema yule hawezi kuwa ni shabiki wa Yanga. Shabiki wa Yanga sisi hatuna tamaduni za kuzungumza hivi.
Lakini wewe uliona uzuri wa Mpanzu.
Bahati mimi ilininyima leo kwa kwenye Premier. Bahati ilininyima mimi kwa kwenye Premier.
Eh. Sasa hivi ungekuwa na ubomba.
Vibaya mno. Kwa hiyo mimi wachezaji nawajua. Ambaye sio mchezaji mimi namjua. Itoshe kusema Elie Mpanzu ni mali.
Mali ya Yanga.
Mali kwenye miguu yake.
Mali ipo miguuni.
Kwa hiyo kama Yanga wamehusishwa kumsajili Elie Mpanzu, kama Yanga wamemsajili Elie Mpanzu, basi Yanga wanapaswa kunishukuru sana Dosa.
Uliona mbali. Dosa, kuhusishwa kwa Elie Mpanzu ndani ya klabu ya Young Africans ni kukiri kwamba sajili walizozifanya msimu uliopita hazikuwa bora kama kupata sajili nzuri kama Elie Mpanzu, ama ni kwa sababu ya ubora wa Mpanzu umewatamanisha Young Africans?
Moja ni ubora wa Elie Mpanzu. Lakini lazima nikiri kwa maoni yangu mimi, kuna namna, kuna baadhi katika usajili wetu msimu huu unaomalizika tulikwama. Yapo maeneo baadhi tulikwama.
Wakati mna Jonathan Ikangalombo alikuwa anamkalisha benchi Mpanzu, anasema
Nimesema kila nabii ana zama zake na kila zama zina nabii zake.
sawa sawa,
Elie Mpanzu kuna watu wa kuwafananisha nao.
kama
Elie Mpanzu kuna watu wa kuwafananisha nao. Kama Marco Asensio, unamjua wewe?
Marco Asensio.
Umeangalia mpira ya Jonas?
Nimeangalia kaka na enjoy.
Anacheza timu gani huyo?
Kaka, Marco Asensio mimi sio kumjua kweli.
Saji amecheza wapi? Mimi najua wewe huwezi kujua, lakini nakusaidia.
Mimi
Amepita Real Madrid, amekwenda PSG, sasa hivi yuko Aston Villa.
sasa mimi ndio nishindwe kumjua Marco Asensio kaka.
Ni winga ya kisasa tu. Inawezekana ikawa changamoto Elie Mpanzu ikawa ni umri, lakini mchezaji ambaye ana vinasaba vya kucheza timu yoyote duniani ambayo ina sifa ya kuchukua makombe. Brother, Aston Villa wana Marcus Rashford, Simba na Elie Mpanzu.
Unamaanisha nini? Rashford ni mbaya kuliko Mpanzu?
Ndio maana nikasema kuna nyakati Mwenyezi Mungu jalia kupe bahati. Kuna watu wana degree lakini mpaka sasa wana struggle kwenye maisha. Ndani ya nchi kuna vipaji.
Na ndio maana mimi nasema Adama Traore yupo ligi kuu APL. Elie Mpanzu anacheza ligi NBC.
Inasikitisha.
Mungu anipe sana.
Mungu
Niombe sana Mungu anipe bahati.
kweli
Unajua mimi ni muumini sana hii mitandao ya kijamii.
kabisa.
Kuna mtu mmoja juzi anatoa comment anasemaje? Maisha hayako fair. Eti chuma kiko EFM afu Dosa iko Uswahilini.
Chuma cha Ujerumani.
Anasema chuma.
Ibrahim Ambokile.
Sio umeelewa vizuri?
Maisha ni bahati.
Maisha ni bahati. Leo Simba yuko finali, Al Ahly yuko ligi kuu ya Misri. Maisha ni bahati.
Maisha ni bahati.
Leo Charles Ahoua anacheza finali, Clatous Chota Chama yuko huko.
Maisha ni bahati.
Muombe sana Mungu akupe bahati. Sana.
Kweli lakini.
Hii Simba haikuwa na uwezo wa kufika finali,
Yes.
lakini Mungu amewasimamia, amewapa bahati.
Amewafuta machozi.
Wewe unataka kuniambia Clatous Chota Chama ubora wake na Charles Ahoua, wewe unaondoka na nani kama mtu wa mpira?
Kwenye eneo la namba 10.
Hey.
Ondoka na Ahoua. Simeniuliza swali.
Umejibu vizuri, kwani nimekataa majibu yako? Lakini ndo kama nilivyokuambia, bahati ni muhimu sana.
Bahati. Sawa, lakini mbali na Mpanzu, lakini bado mnahusishwa pia na kurejea kwa Feisal Salum ndani ya klabu ya Young Africans. Aliondoka kwa vuta ni kuvute, lakini sasa hivi anahitajika tena.
Na atarudi kwa vuta ni kuvute. Si aliondoka vuta ni kuvute, basi akirudi atarudi kwa vuta ni kuvute.
No. Aliondoka
Vuta ni kuvute.
na atarudi.
Kuvuta ni kuvute.
Unaona ni rahisi kwa Feisal kurudi Young Africans?
Sio rahisi. Sio rahisi.
Ugumu wake uko wapi?
Nidhamu tulikosa.
Nyinyi hapo Young Africans mshindwa kumheshimu Feisal.
Mashabiki tulikosa nidhamu. Na ili liseme, kama ikitokea Feisal Salum hatucheza Yanga msimu huu, basi tukubali kwamba sisi kama mashabiki tumechangia kwa kiasi kikubwa sana Feisal kutokurudi. Na moja ya jambo tumekosa nidhamu. Haiwezekani.